Na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kuna jina moja katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambalo mtu akimwomba Allah chochote kupitia jina hilo basi Allah atampa. Akaishia hapo, hatukutajiwa jina hilo. Wanazuoni mbalimbali, kila mmoja amekuja na hoja zake. Kuna ambao wanasema kwamba jina hilo ni Alhayyu Alqayyum, ni Alhayyu Alqayyum, yani ni kati ya hayo mawili kwa sababu yametajwa kwenye Ayatul Kursi. Lakini kila wanazuoni mbalimbali wamekuja na majina, lakini hiyo ilikuwa ni blank, kama ambavyo Lailatul Qadr, yani tunaitafuta na hilo jina tunalitafuta. What's the best way? The best way ni kuyajua majina ya Allah yote, yajue yote na uyatumie yote, na biidhnillahi ukimwomba Mwenyezi Mungu basi atakufungulia ulifahamu hilo jina, lakini hiyo ni blank, Mtume ametuwekea. Lakini nataka nikuulize leo, je, wewe unayajua majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Umeshawahi kukaa ukafanya udadisi wa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukajua utumie jina gani kwenye shida gani? Mfano, umepatwa na msiba, unajua nikiwa hapa sasa hivi nina msiba, nitumie jina gani la Allah kuomba? Unataka riziki, unajua hapa sasa hivi nahitaji riziki, nitumie jina gani la Allah kumuomba? Yani unaumwa, unajua utumie jina gani la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umefanya makosa, unajua unambembeleza vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngoja nikupe mfano. Mfano, unapokuwa umegombana, mfano labda wewe ni mke na mume, umegombana na mume wako, unajua kabisa hapa nikimuita jina fulani labda atalainika moyo wake atanisamehe. Sasa wewe unajua ni jina gani la kumbembelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua hapa nimekosea, nikimuita Allah, Mwenyezi Mungu wewe ni Ghaffar, naomba nighufirie makosa yangu. Unajua ni jina gani? Kaa chini na uanze kuchunguza na kuyajua majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. So far, hope this helps anyone and bye.